Kwa siku ya leo tulipanga na kuchagua kwamba iwe ni siku ya upandaji wa miti katika wilaya yetu, ikiwa ni lengo la kutekeleza maelekezo ya serikali yetu pendwa ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa siku ya leo peke yake tumeweza kugawa miti zaidi ya 5,000 na kupitia kipenzi chetu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na bunge letu tukufu wamekuwa wakituletea fedha kwa ajili ya maendeleo. Miaka 60 ya uhuru ya Nyamagana ukiangalia leo tofauti na zamani. Ukianza kwenye sekta ya afya, zamani palikuwa na kituo kimoja tena zahanati ile ya Makongoro. Ndio ilikuwa ndio hospitali ya rufaa, ndio ilikuwa hospitali ya mkoa, ndio ilikuwa hospitali ya wilaya, ndio ilikuwa zahanati. Lakini leo tunavyozungumza tuna hospitali ya rufaa ya kanda ambayo ina uwezo wa kuhudumia Watanzania zaidi ya 16,000 katika jiji letu la Mwanza, na iko hapa inahudumia wananchi wa kanda ya ziwa mikoa yote, lakini inahudumia wananchi wa mikoa ya magharibi pamoja na nyanda za juu mbali, na mikoa mingine ya Katavi pamoja na Kigoma mpaka Tabora wanakuja hapa. Lakini hivi ninavyoongea sasa tuna hospitali ya rufaa ya Sekou Toure ambayo na yenyewe inahudumia wananchi wengi wa mkoa wetu wa Mwanza. Na hatujaishia hapo, tuna hospitali ya wilaya ya Butimba ambayo na yenyewe imekuwa ikifanya vizuri sana na imekuwa ikihudumia wananchi. Lakini tumejenga zahanati katika maeneo mbalimbali. Hata leo huko tulikokwenda kupanda miti tumejenga jengo la mama na mtoto kule Shadi, tumejenga Mabatini, tumejenga vituo vya afya. Kabla ya uhuru tulikuwa hatuna kituo, tulikuwa na kimoja tu. Lakini leo ninavyozungumza tuna sasa vituo vitatu. Lakini leo ninavyoongea sasa tunajenga vingine. Kufikia mwaka kesho tunategemea tuwe na vituo zaidi ya 6 katika jiji letu la Mwanza. Lakini kwenye sekta ya elimu tumepiga hatua kubwa sana. Idadi ya watoto wanaopata elimu yao ya msingi kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari imeendelea kuongezeka hadi siku hadi siku. Leo ninavyoongea katika miaka 63 ya uhuru wa taifa letu la Tanzania, hakuna mtoto aliyekufikisha umri wa kwenda shule ambaye ameshindwa kwenda shule. Wote wanaofanikiwa kwenda shule wanaingia kwa sababu milango iko wazi, shule tumejenga za kutosha, tuna walimu wa kutosha, tuna vitendea kazi vya kutosha, wanaingia kupata elimu yao ya msingi mpaka elimu sekondari. Hivi leo ninavyoongea kwenye elimu sekondari peke yake tuna watoto zaidi ya 53,000 wako hapo wanapata elimu katika shule mbalimbali. Tuna watoto zaidi ya 111,000 kwa ajili ya elimu ya msingi ambao katika shule mbalimbali tuzijenga katika halmashauri yetu. Lakini serikali imeendelea kutetea fedha. Kipindi kifupi tu cha miaka 3 cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumejenga shule mpya zaidi ya 10. Na leo ninavyoongea tuna fedha zaidi ya shilingi bilioni 6 na point ambazo ziko kwenye kata zinaendelea kujenga shule mbalimbali, ikiwemo na hiyo shule ya Shadi ambayo tunajenga shule mpya kuwapunguzia mzigo wa wazazi wanaopeleka watoto wao mbali mrefu, lakini na watoto wanaotembea masafa. Igoma pale tuna zaidi ya milioni 400, 500 na point ambayo na kwenye tunajenga shule mpya. Kule Kisoko huko kule Ruchele na kule tunajenga shule mpya ya sekondari. Lakini katika shule mbalimbali sasa hivi tunataka tuzifanye ziwe high school. Leo ninavyoongea pale Mahina tunajenga mabweni zaidi ya mawili. Pale Fumagira tunajenga mabweni zaidi ya mawili. Maeneo mbalimbali sasa tunajenga shule, tunajenga hata madarasa kwa mfumo wa gorofa. Hayakuwepo wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule moja tena.